Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Naweza nikasema hizi ni habari njema kwa mashabiki wa Young African. Kama tulivyokuwa tunafahamu kwamba mchezaji Stephen Aziz Ki Burkina Faso, pale ambapo alikwenda kujiunga na timu yao ya taifa ya Burkina Faso katika michezo ya kirafiki hiyo katika kalenda ya FIFA, mchezaji huyo akachelewa kurejea nchini Tanzania kwa ajili ya kuendelea na timu, na huku ikidaiwa kwamba mchezaji huyu alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao walikutwa na maradhi ya Uviko 19, lakini wengine wakadai mbali zaidi kwamba mchezaji huyu amegomea kujiunga na kambi ya Yanga kwa sababu ya madai katika zile staiki zake za kimkataba, yani pesa zake za usajili, kwamba anadai kwamba alipewa kiasi fulani cha pesa na kiasi kingine ambacho aliahidiwa baada ya muda wa miezi miwili, na muda huo ukafika, Yanga wakawa bado hawajampatia pesa hizo, na hicho kikapelekea mchezaji huyo kugomea kurejea kambini, wala sio maradhi. Nadhani ni taarifa ambazo zote zilizua taharuki katika mitandao, iwe hiyo ya Uviko au hiyo ya madai. Lakini habari ambayo ni njema kabisa, maana bado wengine wanachokizusha kwamba alikuwa na madai na club, bado hiyo haijawekwa wazi kabisa, lakini mchezaji huyo amerejea nchini Tanzania kwa ajili ya kuendelea na kambi, naye ataenda katika maandalizi ya akiwa na timu ya Yanga kujiandaa na michuano ya kimataifa, ukiwa mchezo mwingine ambao utachezwa tarehe 8 ya mwezi huu wa 10 mwaka 2022 katika dimba la Benjamin William Mkapa, na ni mchezo ambao moja kwa moja Yanga wanaenda kucheza na timu ya Al Hilal ya Sudani, ukiwa ni mchezo wa mkondo wa kwanza hatua ya mwanzo, yani first round, na Yanga wanahitaji kupata matokeo katika mchezo huo, matokeo mazuri zaidi ili kuweza kupata backup mzuri na kutanguliza mguu mmoja kuelekea katika mchezo wa marejeano ambao utachezwa huko uwanja wa Al Hilal Omdurman Sudan. Moja kwa moja mchezo huo ni mgumu sana na nadhani tunafahamu, lakini kurejea kwa Aziz Ki naye atakuwa na mchango moja kwa moja katika kikosi cha Yanga na kukipa nguvu. Tunafahamu miongoni mwa wachezaji ambao Yanga wamewasajili kwa ajili ya kuweza kupata nguvu katika kikosi chao basi ni Stephen Aziz Ki, na ndio maana usajili wake ulikuwa ni mkubwa. Kwa hiyo zile stori za mwanzo ni kama zilikuwa zinawachanganya mashabiki. Je, itakuwaje Aziz Ki kukosekana? Maana kusajiliwa kwake ilikuwa ni kuongeza mchango katika Yanga kufanya vizuri ikiwemo kimataifa, lakini pia na katika ligi. Naamini kuwepo kwa Aziz Ki na wachezaji wengine, Yanga inaweza kupata matokeo mazuri yanayostahili au yanayostahiki kulingana na mchezo wa home jinsi unavyotarajiwa kuwa. So Aziz Ki amerejea kambini, naye atakuwa kama atakuwa amempendezea kocha kuwa katika kikosi basi itakuwa hivyo. Labda huenda kama atakuwa ashakuwa sawa, atakuwa na fitness match, mengine ni benchi ya ufundi ndilo linaweza kuyaelezea hayo. So Aziz Ki amesharejea Tanzania. Zile taarifa zote ambazo zilikuwepo before zichukulie kama zilivyokuwa, lakini ukweli ni kwamba Aziz Ki karejea kambini na kila mmoja anaposti kuhusiana na hilo na kusema hivi: taarifa njema kwa wanayanga ni juu ya kurejea klabuni kwa kiungo wao mshambuliaji Stephen Aziz Ki akitokea kwenye majukumu ya timu ya taifa lake la Burkina Faso. Aziz Ki aliingia nchini Tanzania siku ya Jumatatu ambayo ilikuwa ni siku ya jana, na siku ya leo ameanza mazoezi na wenzake tayari kujiandaa na mchezo wa kombe la klabu bingwa dhidi ya Al Hilal. Na mashabiki wa Yanga naona wanaandika komenti wakiwa wamefurahishwa na jambo hilo. Yes, kila mmoja anafurahishwa na jambo hilo, na wengine wanasema tumefurahi, maana wengi walikuwa wanaumizwa kuona je, Aziz Ki akikosekana, maana naye anategemewa kutoa mchango mkubwa katika mchezo huo wa kwanza Yanga dhidi ya Al Hilal. Je, kurejea kwa Stephen Aziz Ki kikosini na kuendelea na mazoezi kujiandaa na mchezo wa kimataifa, ni kipi unaona kitaongezeka katika kambi ya Yanga na unamzungumziaje Aziz Ki kwa ujumla na mchezo huo? Share kwenye upande wa comment, comment section. See you next time. Bye bye.